TV Updates. Raia wa mataifa ambao hufanya utalii nchini Tanzania, hasa waendao katika visiwa vya Ukerewe, wamethibitisha upekee wa safari zao, hasa wanaposafiri na meli ya New Butiama, tofauti na meli nyingine kutokana na muundo wake unaoruhusu kuona na kutazama mandhari ya ziwa na utalii uliomo ndani ya ziwa. Ziwa Victoria likijulikana kwa jina la Nyanza kabla ya mtafiti Mwingereza John Hanning Speke mnamo mwaka 1858. Umaarufu wake unatokana na ukubwa wake wa takriban kilomita za mraba 68,800 likienea katika nchi tatu za Tanzania, Uganda na Kenya. Ni ziwa la pili kwa ukubwa duniani na la kwanza Afrika kwa ukubwa. Kufika kulitazama na kuona vilivyomo ni moja ya utalii tosha kabisa. Lakini kisiwa cha Ukerewe, kwa nini Ukerewe? Hiki ni kisiwa cha pili kwa ukubwa nchini Tanzania, cha tatu kwa ukubwa barani Afrika baada ya Madagaskar na Unguja. Kisiwa hiki kina eneo la takriban kilomita za mraba 540 na ni maarufu kwa mazingira yake ya kuvutia na utamaduni wa kipekee. Hapa nazungumza na Nathan Barnavert, ni Mholanzi huyu. Habari yako bwana?
Mimi naitwa Nathan, toka Uholanzi. Tunatoka hapa Mwanza, alafu tunaelekea Shirati na tunapita Ukerewe na Bunda, Musoma mpaka Shirati. Tuna foundation fulani inaitwa Stichting Shirati, ni foundation toka Uholanzi na tunawasaidia watu wa hospitali na miradi ya hospitali. Tumefurahi kuchukua meli na kufika salama.
Unaongea Kiswahili kizuri sana. Umewahi kuwa Tanzania au umejifunzia wapi Kiswahili?
Ndio, mimi niliishi Tanzania kwa miaka 3 jumla, ndio hivyo.
Ugeni huu ni ongezeko la thamani kwa kampuni ya meli Tanzania. Sasa wafanyakazi hufanya nini kuipa sura nzuri serikali na kampuni kwa ujumla?
Officer would like to welcome you on the boat. Yeah, so we will welcome you on the boat.
And the good view of Lake Victoria. Karibu sana.
Nyumbani kwetu hakuna matata.
Meli yetu ni meli ya kihistoria. Tunapokea sana wageni wengi wa kutoka nje ya nchi, wakipita hapa wanatalii, ukizingatia Ukerewe ni kisiwa cha kitalii. Wanaingia mtandaoni, wanaiziona meli zetu, sio meli yetu moja, meli zetu nyingi. Wana book moja kwa moja kupitia mtandaoni, wanapata tiketi zao, tunasafiri nao.
Kwa majina naitwa Martha Sylvester, ni mfanyakazi wa kule Shirati Hospitali.
Kwa nini mmechagua kusafiri na Butiama?
Tumechagua kusafiri na Butiama kwa sababu Butiama ni usafiri bora wenye uimara zaidi na hauna mambo mengi wala kusema kona kona, hapana, ndio maana tumechagua.
Naam, leo hii hawa ni zaidi ya watalii 20 kutoka nchini Uholanzi ambao wametumia usafiri wa meli ya New Butiama, na hii ni katika harakati zao za kampeni ya kutunisha mfuko wa maendeleo ya hospitali ya Shirati. Kutoka Mwanza katika bandari ya Mwanza Kaskazini, jina langu ni Edmond Rutajama. Hii ni Meli TV ya kampuni ya meli Tanzania.